Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Tukisoma katika Isaya 1:19, neno la Mungu linasema kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini pia kusoma mstari wa 20, neno la Bwana linasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Tujifunze kupitia familia ya mke wa Lutu. Mungu alimtuma malaika aende akampashe habari Lutu kwamba sehemu aliyopo au mji aliyopo Mungu ameapa kuuangamiza, mji ule wa Sodoma na Gomora. Mtumishi wa Mungu Lutu alitii yale maagizo, lakini miongoni mwa maagizo ya Mungu aliyomtuma malaika huyu kwenda kumweleza Lutu, alimwambia kuwa watakapokuwa wanaondoka katika ule mji na kuelekea milimani, asiwepo mtu atakayeweza kugeuka nyuma. Hayo ni maagizo ambayo Mungu amemwagiza malaika akampasha habari Lutu. Lutu aliichukua familia yake na wakaanza safari ya kutoka katika ule mji na kuelekea milimani. Wakati wako njiani, baada ya kutembea umbali fulani, mke wa Lutu alikaidi agizo la Mungu. Baada ya kugeuka nyuma, mke wa Lutu akageuzwa kuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo tunaona hatari iliyopo pale ambapo unapokwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Hatari nyingi sana inaweza ikatokea. Moja kati ya hatari tunaona pale mke wa Lutu alipogeuka nyuma, aligeuzwa kuwa nguzo ya chumvi. Maana yake ni kwamba uhai wake uliishia pale, maisha yake yameishia pale, kila kitu kiliishia pale. Kwa kuna hatari kubwa sana pale ambapo unapokuwa sio mtii wa maagizo ya Mungu. Mungu anapokuagiza lazima utii. Kwa asilimia kubwa sana ya watu tuliokuwa nao hapa duniani sio watii. Vijana sio watii. Namna gani unaweza ukaokoka ukawa kijana mzuri ukaachana na matendo maovu ambayo Mungu hayapendi? Mungu anasema nawe, Mungu ananena nawe, lakini kwa asilimia kubwa hawatii. Mungu anakushauri, Mungu anasema nawe usiku na mchana, achana na matendo maovu, mrudie yeye. Watu wengi si watii, na ndio maana kwa asilimia kubwa katika maisha yetu tuliokuwa nao vinatokea vifo vya ajabu sana. Sio kwamba watu wanaokufa wametenda dhambi, hapana, lakini kwa asilimia kubwa wengi vifo vyao wanavitengeneza wao wenyewe. Kwa asilimia kubwa wengi vifo vyao ni vifo ambavyo Mungu amechoshwa na maisha yao. Ngoja niseme kitu kimoja. Mungu atapunguza watu wengi sana katika maisha ya leo, katika dunia ya leo, kwa sababu matendo yao wanaoishi sio manukato mbele za Mungu. Inatakiwa uishi katika njia nzuri, katika njia stahiki, katika maisha pendwa ambayo Mungu anapendezwa nayo. Usiishi maisha ambayo Mungu anachukizwa nayo. Vijana wengi tunaishi maisha ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya ni kupunguza idadi ya watu. Ishi maisha mazuri, ishi maisha kumpendeza Mungu. Lakini nini salama yetu? Salama yetu ni kuitii sauti ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lazima tuitii sauti ya Mungu. Acha dhambi, acha dhambi. Dhambi haifai, haifai kweli. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa ndugu zanguni, yatupaswa tumtii Mungu, tuitii sauti ya Mungu, tuache kufanya maasi, tumpendeze Mungu ili maisha yetu yaweze kuwa na tija mbele za Mungu. Kwa sababu tumeumbwa kumfanyia Mungu ibada, sio kwa ajili ya kumfanyia shetani ibada. Ibada ya shetani ni kutenda mambo maovu ambayo yeye anafurahia, Mungu anachukizwa na mambo hayo. Yatupaswa tumtii sana Mungu katika nyakati hizi ili tuwe na mwisho mwema. Ikifika hatua tumetoweka katika hii dunia, tumeondoka katika hii dunia, basi tuwe na uhakika huko tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naitwa mtumishi wa Mungu Justine Beatus. Karibu tena kwa wakati ujao. Asante sana.